Allahu a'lam. Lakini hili la pili la ndugu yetu alilouliza ambalo sasa lina munasaba na miezi yetu hii mitukufu, baada ya yeye aliyoyaona hayo maudhi na nini, akafanya ikhlasan lillah, kutafuta radhi za Allah subhana. Lakini mimbabi katika mlango wa pili kwamba laalla Allah akajalia kwa subra yangu hii mambo yakabadilika, basi yeye kwa kitendo hicho atalipwa kwa ule wema wa subra. Lakini kulinasibisha kwamba mimi siachi kwa sababu nipo kwenye miezi mitukufu, nikiacha napata makosa, hilo halipo kwenye sheria. Ila kama yeye atajizuia tu kwamba kwa sasa hivi ni miezi mitukufu, huenda Allah akajalia kwa subra yangu ndani ya miezi hii ikatokea kheri nyingineyo ambayo ya kubadilisha upepo na mengineyo, atalipwa ndani ya subra yake hii ndani ya miezi hii mitukufu fadla zile zile za subra na zile zile za wema kwa kule kumvumilia yule mwenza wake. Kinachokatazwa ni kulinasibisha tukio lake kwamba mimi siachi kwa sababu hii ni miezi mitukufu, kuacha kama vile mdhambi. Hili halipo kwenye mlango wa sheria. Wallahu a'lam. Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum. Astaudiukumullahu alladhi la tadhi'u wada'ihi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.